Ongeza mengine kwa Bwana Yesu ya kueleweka. Haleluya! Kanisa, haleluya, haleluya. Ongeza tena makofi mengine mbele za Bwana. Haleluya. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Ya. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Asante, asante, asante. Nataka nisikie kanisa peke yetu tukisema maneno. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Aya, hakuna jambo Yesu usiloweza. Sema kwa imani kama unaamini tena. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Everybody, everybody, everybody. Hakuna jambo Yesu usiloweza. Ila najua. Tena nimemwona. Hakuna jambo, jambo Yesu.
Natamani mwambie Bwana asikupite. Haleluya. Natamani mwambie Bwana asikupite saa hii. Inua imani yako kwenye msalaba. Inua imani yako kwenye msalaba. No matter what you passing through, lakini ninachojua ni kwamba alibeba fadhaa zetu na mizigo yetu. Haleluya. Unaweza ukainua mikono juu tu namna hiyo. Usinipite Mwokozi. Kanisa, mwambie Bwana unisikie. Unisikie unapozu wengine, ninaomba Bwana, mwambie Bwana wewe kama wewe, wewe kama wewe, mwambie tena Bwana, usinipite Mwokozi, usinipite.
Mungu, kitazame kilio kilicho ndani ya mioyo yetu. Mungu, Habakuki alisema hata lini utanyamaza? Sikia kilio cha mama huyu, sikia kilio cha baba huyu, sikia kilio cha binti huyu na kijana huyu. Usinyamaze. Mungu, usinyamaze juu ya hii familia, usinyamaze juu ya hii ofisi. Mungu, usinyamaze juu ya ugonjwa huu, usinyamaze juu ya roho ya maombolezo alionayo mtu huyu. Mungu, ninakuomba usinyamaze. Bwana, usikiaye kilio, usinyamaze. Usinyamaze juu ya binti huyu, usinyamaze juu ya mtu huyu. Usinyamaze juu ya vita hii na juu ya mapito haya. Usinyamaze juu ya biashara hii inayopita mahali pagumu. Usinyamaze kwa kuwa mtoto wako haoni pa kupita. Usinyamaze Bwana, usinyamaze. Aende kwa nani? Usinyamaze Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ukachipushe mito ya maji katika jangwa, ukachipushe chemchem mahali palipo na jangwa na palipo na ukame, ukafanye njia mahali pasipo na njia, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna mahali tumekukosea, uturehemu ee Bwana. Hata kama kuna mahali jamaa yetu haikutenda sawa, ukatuhurumie. Usikie kuomba kwetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Naomba usikae. Tunataka tuombe kitu hapa. Ndani ya moyo wangu sikujua, nilipoingia tangu ibada inaanza, nasikia kilio ndani yangu. Nilikuwa naambia Mungu, hiki kilio kiko wapi? Sasa sikujua. Wakati hao wanaimba hapa, nikamwona yule mama aliyepotelewa na mtoto. Biblia anasema lieni nao waliao. Kama Mungu hakuwahi kunyamaza juu ya damu ya Habili, ardhi ilipiga kelele mpaka mbingu zikajua ya kwamba ameuawa. Mungu sauti yake isinyamaze mpaka huyo kijana ajulikane alipo. Asinyamaze. Na sasa ni wiki sasa ya nne. Fikiri una mtoto, wiki ya nne hujui yuko wapi. Umetembea hospitali zote, umefunguliwa mochwari zote, hakuna aina ya maiti ambayo hujaitazama, ukifikiri pengine ndiye mtoto wangu. Umeenda vituo vyote vya polisi, na polisi wenyewe wanasema tunafanya uchunguzi. Wakiendelea na uchunguzi, Mungu aingilie kati. Inua mkono wako. Mungu wetu, tunamleta huyu mama kwenye madhabahu yako. Sikia kuomba kwetu katika ibada hii. Je, utanyamaza kimya juu ya huyu mtoto? Serikali inaweza ikanyamaza, watu wanaweza wakanyamaza, jamaa yake inaweza ikanyamaza, Mungu, kama vile tumbo lake la uzazi lisivyoweza kunyamaza, wewe hutanyamaza. Sauti yako wewe, Daudi anasema, yaitikisa mito ya maji. Naomba sauti yako ikatikise ardhi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ijulikane mahali huyu mtoto aliko. Mungu uliye hai, tunakuomba Bwana, kama watoto wako, sikia kuomba kwetu katika jina la Yesu Kristo. Hila yoyote ya wanadamu wewe unaweza kuifichua. Agenda yoyote ya wizi, agenda yoyote ya mauti, agenda yoyote ya hila, Mungu haiwezi kufichika machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo, husika ndani ya jambo hili, na ijulikane leo kwamba ni Mungu uliye hai usiyeweza kunyamaza juu ya watu wako. Katika Zaburi ya 70 mstari wa mwisho, Daudi alisema, mimi ni maskini na muhitaji, usikawie, unijilie kwa haraka. Usikawie Yesu, usikawie Bwana. Tunaziona hata wiki hizi nne zimekuwa nyingi mno. Usikawie Bwana, usikawie Yesu, uijilie hii familia kwa haraka. Lakini pia inawezekana ndani ya hii ibada kuna watu wengi sana ambao ndani ya mioyo yao kuna kitu kimewalemea. Wanapita mahali ambapo hawana wa kumweleza. Wana maumivu ndani yao ambayo hawawezi kumweleza mtu yoyote. Mungu, sikia hicho kilio. Katika kitabu cha Yeremia ulisema unaichunguza mioyo. Chunguza katika ibada hii, pita kwenye kila moyo, ukitazama hicho kilio, uwe faraja yao, uwe nguvu zao, katika jina la Yesu Kristo. Mbingu na ardhi nazisikie, na wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi yake. Naomba ukae. Kuna mtu mwingine anasema mbona hajamuonyesha mama? Yuko pale anaimba kwa ya wina kabisa kabisa. Tumpe Yesu makofi yake kabisa. Wapendwa, tumpe Yesu makofi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiweza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema amen kwa Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Sauti yako mbele za Mungu ni ya muhimu sana. Ukisikia kila mtu ambaye ni mzazi anajua, anajua. Na Mungu akuepushe kisipite kwako. Mtoto kisipite kwako. Kwa hiyo ukiweza kuendelea kuomba, mwambie Mungu, mkumbuke huyu mtu, mvushe mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha tusikie neno la Mungu kidogo. Katika wiki hii tumekuwa na, sio kile Jumapili nilikupa tu briefing ya mahubiri, lakini Jumatatu tulianza somo ambalo linasema jinsi ya kujilinda katika vita dhidi ya mafanikio. Jinsi ya kujilinda katika vita dhidi ya mafanikio ulionayo. Kwa nini nilisema kitu hicho? Kwa sababu kama tunatarajia uwe na utoaji wa mavuno ulio mzuri, ni lazima Mungu awe amekufanikisha. Sema amen. Na Mungu ikiwa amekufanikisha, usisahau kwamba kuna vita kwenye kufanikiwa. Shida ya watu wengi ni kwamba wanadhani mafanikio ni kitu tu kinatokea. Kwa hiyo hata walio wengi wanapokuja kwenye maombezi au wanapoenda kwenye biashara, wanapoenda kwenye jambo fulani ambalo wanapambana nalo, Walio wengi wanadhani mtu akifanikiwa ana relax, anapata pumziko. Na mimi nataka nikufundisha kwamba harelax, kuna vita kwenye mafanikio. Kwa hiyo una uhakika ya kwamba kila mtu unayemuona amefanikiwa. Sijasema kila mtu unayemuona mwenye pesa, nimesema kila mtu unayemuona amefanikiwa. Katika maisha ya mtu, mafanikio yako ya aina nyingi. Unaweza uniambie sasa unazungumzia kufanikiwa, mbona sina hela? Hela ni sehemu kidogo sana ya mafanikio. Kuna watu wana hela lakini hawana amani. Mafanikio ni kitu zaidi ya hela. Mafanikio ni zaidi ya gari, ni zaidi ya nyumba, ni zaidi ya kazi, ni zaidi ya kitu ambacho unafikiria. Na niliwapitisha kwenye mistari michache ambayo nitakuonyesha. Na kuna mtu mwingine ambaye hajui tunaposema mafanikio, hajui ya kwamba ni mpango wa Mungu tuwe tumefanikiwa. Kwa nini? Kitabu cha Yeremia mlango wa 29. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Nitakuonyesha kwa kifupi sana. Somo tunaendelea nalo mpaka wiki hii ijayo, kuombea vita dhidi ya mafanikio. Yeremia 29, angalia mstari wa 11. Biblia inasema hivi: MAANA NAYAJUA MAWAZO NINAYOWAWAZIA NINYI. Angalia hilo neno. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hilo neno anaposema ni mawazo ya amani, ukienda kwenye Amplified Bible ya NIV hasemi mawazo ya amani, anasema nawawazia mawazo ya kufanikiwa, nawawazia mawazo ya kuwabarikia. Hii anaposema ni mawazo ya amani ni tofauti na ile ambayo katika Injili ya Luka anasema amani yangu ninawaachia, ninavyowapa mimi si kama vile ulimwengu utoavyo. Ni tofauti na hiyo. Amani anayoiongelea hapa kwenye Yeremia si amani ile ya ndani ya moyo, ni aina ya mafanikio. Mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya mafanikio, wala si ya mabaya. Halafu anasema si tu kwamba ni mawazo ya kufanikiwa, si mabaya. Anasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake kadri maisha yako yanapoenda umri kwenda umri, yanapoanza Januari kwenda February, March to April, May to June, July to August, anasema kadri unavyoelekea mwisho, anasema unapoelekea mwisho ninakupa tumaini. Hata kama ulianza katika huzuni, lakini unapoelekea mwisho ninakupa tumaini. Maana yake kama tunaelekea mwisho wa mwaka, hatutakiwi kuona kushindwa, tunatakiwa tuone tumaini la Bwana juu ya maisha yetu. Nami ni maombi yangu katika wiki hii na katika siku hii ya leo. Umefika, umemaliza robo tatu ya mwaka, umebakisha robo ya mwisho. Katika huu mwisho tunaouelekea, Mungu akupe tumaini katika jina la Yesu. Anasema ni mawazo ya amani. Maana yake kumbe Mungu anatuwazia kutufanikisha. Okay, kuna mtu mwingine anaweza akaniambia anaposema anatuwazia ni mawazo ya kufanikiwa. Ukienda kwenye kumbukumbu ya kwenye Isaya 48. Hebu angalia Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48, angalia mstari wa 17. Katika Isaya 40 mstari wa 17, Isaya 48 mstari wa 17, tunafuatia ile neno mawazo nayowazia. Isaya 48:17, Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, Mimi ni Bwana Mungu wako. Angalia neno linalofuata, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Angalia hili neno, nikufundishaye, nikufundishaye. Na kufundisha nini? Nikufundishaye ili upate, nikufundishaye ili upate faida. Le neno faida maana yake upate mafanikio. Mungu anasema mimi ni Mungu wako, mtakatifu wa Israeli. Ninachofanya ni Mungu nikufundishaye. Nami naomba tunapoelekea katika msimu huu wa mavuno, katika kipindi hiki, kuna mtu mwingine tunaposema mavuno tarehe 29 hajajua hata cha kutoa, hajajua kinapatikana wapi. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Nami namuomba Mungu katika Yesu Kristo, mahali ambapo umekwama unapoenda mwisho wa mwaka, atie mafundisho ndani yako ili uone namna ya kufanikiwa na kupata faida. Tumpe Yesu makofi yake. Asa ni Mungu nikufundishaye. Twende pole pole. Ni Mungu nikufundishaye. Halafu angalia kwenye Torati mlango wa 8, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 8, na kufafanulia ile neno kwamba ni mpango wa Mungu na ni neema wazo ya Mungu tufanikiwe. Kumbukumbu ya Torati, angalia mlango wa 8. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 8. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 8. Angalia kuanzia mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11. Kumbukumbu mlango wa 8, angalia kuanzia mstari wa 11. Anasema jihadhari, usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Angalia hilo neno, utakapokuwa umekula na kushiba. Unakula kutoka wapi? Maana yake atakupa chakula na chakula ule na kushiba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 5b, Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 5b, Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kama alishatutangazia kwenye neno lake kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote, halafu anakuja kwenye neno lake anasema utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, halafu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi. Maana yake yeye kama Mungu ambaye ni baba yetu atahakikisha tumepata chakula, tumekula, tumeshiba, tumejenga nyumba na kukaa ndani yake. Haya mambo anayoeleza, kula na kushiba, kujenga nyumba na kukaa ndani yake. Angalia mstari wa 13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Angalia hilo neno, na kila kitu ulicho nacho. Hebu mwambie jirani yako, kila kitu ulicho nacho. Usisahau kwamba mpaka nguo ulizo nazo. Biblia inaposema na kila kitu, sikia, unaweza uwe hujajenga nyumba lakini Mungu hajakuacha uchi. Unaweza uwe na hela lakini Mungu aondoe pumzi. Unaweza uwe na nyumba nzuri umejenga na gari unayo, lakini ulazwe Muhimbili, huwezi kuvipanda. Tunaona ambulance kila siku zinapita. Wale watu unavyoona wanabebwa haimaanishi hawana magari, lakini magari yao hayawezi kuwasaidia. Sasa hili neno anaposema kila kitu chako utakachoona kimeongezeka, maana yake cheki kwenye maisha yako. Hatuwezi wote kulingana. Cheki kwenye maisha yako. Huyu inawezekana ameongezeka kwenye elimu, huyu ameongezeka kwenye kazi, huyu mwingine ameongezeka kupanda cheo, huyu mwingine ameongezeka kupata ajira, huyu mwingine ameongezeka, alikuwa mgonjwa, ameondolewa ugonjwa, ana afya. Huyu ameongezeka, hakuwa na mume, amepewa mume. Huyu mwingine ameongezeka, hakuwa na amani, amepewa amani.
Huyu mwingine ameongezeka, hakuwa na furaha, amepewa furaha. Kuna namna Mungu anafanya maisha yako yaongezeke kwa namna moja au nyingine. Sasa sikiliza, asema utakapoona hivyo vitu vimeongezeka, mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako, aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge na kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, ni nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali 18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu. Angalia hilo neno, ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Tumpe Yesu makofi yake. Maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata hivyo vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo tunapoongelea kuja kwenye sadaka ya mavuno, tunaongelea kuja na sadaka kumwambia Mungu, tumekuja na sadaka tuliyokuja nayo kwa sababu ni kiashiria kwamba hatujapata kwa nguvu zetu, tumepata kwa nguvu yako. Kwa hiyo ni majira ambayo Mungu atusaidie kila mtu kwa namna yake, kwa namna yake na kwa jinsi yake. Lakini kitu nilichotaka ukione, nilitaka uone ya kwamba anaposema ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri, maana yake ukienda kwenye ile Isaya tuliyosoma, anasema anatufundisha kufanikiwa. Unakuja kwenye Torati anasema anatupa nguvu za kupata utajiri, maana yake. Unaenda kwenye Yeremia anasema nakuwazia mawazo ya kufanikiwa, maana yake ni mpango wa Mungu mwanadamu hapa duniani afanikiwe. Tumpe Yesu makofi yake, afanikiwe. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, hata kama jirani yako anakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Hata kama rafiki zako anakuwazia yasiyo sawasawa, yuko Mungu anayekuwazia yaliyo sawasawa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, hata kama wamekuwa wakisema na kusema na kusema, unaweza ukaingia kwenye ibada kama hii ambayo tumeingia, lakini nyuma yako kuna kelele nyingi sana zinapigwa. Nyuma yako kuna kelele, angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki, angalia kipaimara inakuja, angalia Mikaeli na watoto, watoto wanatakiwa washonewe, angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki. Umekuja ibadani, lakini kuna kelele nyingi sana inapigwa nyuma ya maisha yako. Nataka niseme na wewe ya kwamba usitazame hiyo kelele, tazame Bwana ana mawazo mema kwa ajili yako. Anasema mawazo ninayowawazia. Sikia, alijua ya kwamba kuna mawazo mengine tunayoweza kuwaziwa. Tunaweza tuwaziwe mawazo mabaya, tunaweza tuwaziwe mawazo yasiyo sawasawa, tunaweza tuwaziwe mawazo ya kufa, tunaweza tuwaziwe mawazo ya kulogwa, tunaweza tuwaziwe mawazo ya kusengenywa, tunaweza tuwaziwe mawazo ya umalaya, tunaweza tuwaziwe mawazo ya kila aina. Ndiyo maana akasema hao wengine wanakuwazia hivyo, lakini mimi nakuwazia mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Mtu wa Mungu, geuza mwelekeo wa moyo wako. Acha kuyatazama hayo yanayokulemea, tazama mawazo Mungu anayokuwazia. Anasema ni mawazo ya amani. Nachotaka uone, nataka uone ya kwamba Mungu tangu mwanzo anamuwazia mwanadamu mawazo yaliyo mema. Yaliyo mema. Yaliyo mema. Kitu kimojawapo ambacho nilikuwa na wafundisha siku tatu hizi za juzi, Ijumaa nadhani Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, nilikuwa nawaambia vita mojawapo ya mtu aliyefanikiwa, vita mojawapo, kila mtu aliyefanikiwa, vita mojawapo atakayopambana nayo ni roho ya wivu. Mwangalie jirani yako, mwambie roho ya wivu. Msemeshe, mwambie roho ya wivu. Muulize, na wewe unayo? Na ubaya wa roho ya wivu, Haichagui baba, haichagui mama, haichagui kaka, haichagui dada, haichagui mke, haichagui mme, haichagui mchungaji, haichagui mwinjilisti, haichagui mhubiri, haichagui mwimbaji, haichagui huyu, haichagui rafiki, haichagui mnayefanya naye kazi, haichagui msiyefanya naye kazi. Roho ya wivu inaweza ikaingia kwa mtu yoyote, hasa anapoona. Niliwaambia kitu ikisikia, ni hali inayomuingia mtu ya kutokufurahia anapoona mtu mwingine amefanikiwa. Unaweza kukaa kwenye ibada namna hii na nywele zako umeshusha, aliyeko nyuma yako ana Hebu mpungie jirani yako, mwambie habari za ibada. Mpungie, mpungie, mpungie mkono, mpungie mkono. Unaona hata kupunga mkono alivyo mzito kukupungia, inakula. Mpungie, tumwambie habari za ibada, habari za ibada. Nilienda kwenye nyumba moja, mnisamee, sio huku Dar es Salaam, mahali pengine huko kwetu huko. Nikawa naongea na jaribu kuongea na mwanamume na mwanamke, wasingeniruhusu nisingesema. Ukiona nasema manake walinipa kibali baada ya uponyaji. Ugomvi waliokuwa nao ni mme na mke, ujue ngowi, wanakaa chumba kimoja. Yule mwanamke amemwangalia mume wake hivi, huyu ana wholesale building material na mke naye ana wholesale building material. Yule mama ananiambia, kwa nini huyu baba anauza sana kuliko mimi? Mimi nina wasiwasi kuna namna ananichezea. Mwangalie jirani yako, mwambie habari za saizi. Nikamtazama, nikamwambia, ehe, wasiwasi wako nini? Kwa nini anauza kuliko mimi? Wao watu wanatiririka, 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 mimi na wasiwasi, na wasiwasi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, ujue huku duniani kuna kuchezeana. Huyu baba mimi nina wasiwasi, nalala naye ndio, lakini mimi na wasiwasi kuna namna ananichezea. Nikamwambia okay, tuchukue mfano kwamba anakuchezea. Akishakuchezea wateja wote wakaenda kwake akauza, si hela analeta humu humu ndani? Kwa hiyo anajichezea yeye mwenyewe. Akaniambia yeye analeta hela, lakini mimi nataka niuze. Nilipomtazama namna hii nikagundua ni hali imemuingia ndani ya moyo wake. Imemuingia hali ndani ya moyo wake. Nikamwambia hiki kitu unachokisikia ndani yako hakiko sawa. Hakiko sawa. Najua katika mfumo wa utandawazi mlio nao, kila mtu anaweza ana akaunti yake, ana kila kitu chake. Lakini hiyo hali unayosikia, nikamwambia kwa sababu kama wewe unayelala na huyu baba kitanda kimoja, unaweza ukajisikia vibaya kwa nini anauza na maduka ya jirani na watu wengine. Ilibidi nimsaidie kitu ambacho, lakini nilichomsaidia ni kwamba ni kitu kiko ndani ya moyo wake. Mme wake alipokuja anamtazama namna hii, anamwangalia namna hii, nikamwambia mke wako anasema hivi. Yule bwana mme akateremka hapo chini akalala, akapiga yowe na machozi. Sasa mke wangu, tumefikia hatua hii mimi na wewe. Nilipomwangalia namna hii, sikumtazama kwa mtazamo ambao wanawake wengi hawaujui, ya kwamba kwa mfano unapewa mafanikio ya kuwa na mme. Na dunia ya leo ya utandawazi, watu hawajui kwa nini wajane wanaongezeka. Kinachojulikana tu ni Bwana ametoa, Bwana ametoa, ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Nikamwatazama yule baba pale chini, alipoamka nikamuuliza mke wake, una habari ya kwamba kama huyu mme wako ilikuwa ishi miaka na wewe 30, imepungua 5? Akaniambia hamna, hamna, analia tu. Nikamwambia sikiliza, katika uumbwaji wa wanaume na wanawake uliopo, Nikamwambia mwanamume ana matumbo mawili, mwanamke ana matumbo matatu. Mwanamke ana tumbo mpana, ana tumbo mwembamba, ana tumbo la uzazi. Mwanamume ana utumbo mpana, ana utumbo mwembamba, imeisha. Nikamwambia ukienda kwenye Biblia, Biblia inaonyesha kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, Mungu alipotoa adhabu, lile tumbo la uzazi la mwanamke lilipewa kuhendo uchungu. Ndio Mungu anamwambia kwa uchungu utazaa. Maana yake kibebeo cha uchungu kimetengenezwa. Kamwambia kwa hiyo uchungu wote mnaishi ndani ya nyumba mume na mke, uchungu wote ukitokea, jambo lolote likitokea, namna ya kuhendo ule uchungu ndani ya moyo tunatofautiana. Kwamba huyu mama ule uchungu ukitokea unakimbilia kwenye tumbo la uzazi. Ndio maana ukienda kwenye nyumba za waliofiwa utaona mama anafungwa kanga kwa sababu anasikia tumbo la uzazi linanyonga, wanafunga lile tumbo. Na mwingine anaweza kupitiliza akaona na majira yake, kwa sababu ule uchungu umesukumwa kwenda kule. Huyu mwanamume aliye ndani ya nyumba, ule uchungu ukishuka ndani ya mwili hauna mahali pa kwenda, unasambaa mwilini, inakuwa ni asidi, na ikienda mwilini inaua mifumo ya seli za mwili. Kama ukimcheki namna hii, mwingine anaweza akaanza kupungua, mwingine anakula, ni mwanamume anakula, anakula, anakula. Nyewe mnafikiri baba amenenepa, amenenepa, kumbe ni stress aliyo nayo. Ile asidi iliyoko ndani imeongeza kiwango cha kula. Anaongea, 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 anaongea. Mtu akimuuliza kitu anarapu tu, anarapu. Watu wanasema mzee anatempa, mzee anatempa, mzee anatempa. Sio anatempa, ni kwamba ule uchungu ulioko ndani umekosa mahali pa kwenda. Kwa sababu umekosa mahali pa kwenda, unakata kata mwili huko ndani. Nikamwambia hiki kilio unachomuona analia hapa, matokeo yake kwenye maisha utaiona akigusa miaka 50. Utaona anaanza pressure, anaanza hiki. Hakunielewa. I'm telling you now today, hakunielewa yule mama. Mwaka jana ndio analia. Baada ya miaka 5 ndio analia. Mume wake ana sukari, amepata tatizo la nerves, imebidi waende India, anaumwa, hawezi kwenda kazini, miguu inawaka moto, pressure imewaka, kila kitu mwilini kinafeli. Ndio ananiita tena ananiambia, kile kitu uliniambia kimetokea nyumbani kwangu. Nikamwambia nilikuambia ili ukikinge mapema. Aliingia kwenye aina ya mafanikio, lakini hakujua vita ya ile mafanikio. Sema amen kwa Yesu. Ni kitu kigumu kidogo. Ni kitu kigumu kidogo. Ngoja nikuonyeshe familia moja. Angalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Mwanzo mlango wa 4. Mwanzo mlango wa 4 tamalizia hapa. Ingine nitaendelea Jumapili. Mwanzo mlango wa 4, angalia mstari wa kwanza na kuendelea. Angalia mstari wa kwanza na kuendelea. Mwanzo mlango wa 4, mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi, fungua Biblia yako. Ni vizuri ukija ibadani uje na Biblia ili na wewe usome. Fungua hata ya simu ili usome. Kama umefika kwenye Mwanzo mlango wa 4 sema amen. Biblia inasema hivi, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, hebu sema akasema. Ongeza sauti, akasema. Angalia kitu Adamu alichosema. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Huu ni mwanzo wa maisha ya Kaini. Ingawa wengi wanapomsoma Kaini wanamsoma kama mtu mbaya aliyeua ndugu yake, lakini hawacheki background ya maisha ya Kaini. Baba yake anamwangalia mtoto wake anasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Maana yake ana uhakika ya kwamba huyu mtoto ni Mungu amempa. Na kibibilia huyu ndiye mtoto wa kwanza aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani. Kabla ya huyu mtoto hapakuwa na mama mwingine ambaye amewahi kuzaa mtoto.
Kwa hiyo kwenye uzao wa mwanamke kuna kitu ningekuwa na muda nikakufundisha kigumu sana kwa mwanamke. Kwenye uzao wa mwanamke, huyu ndiye mtoto aliyefungua tumbo la mwanamke duniani. Hafucheki yule mzaliwa wa kwanza, cheki kitu ambacho kilipita kwake. Angalia mstari wa pili anasema akaongeza, mstari wa pili anasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Halafu anaeleza sasa professional zao, maisha yao. Anasema hivi, ule mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Afu angalia professional zao, asema Habili alikuwa mchunga wa kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Najiuliza swali, walipata wapi hiyo akili ya kwamba huyu awe mkulima, huyu awe mfugaji? Walipata wapi hiyo akili wakati hapakuwa na mahali pa kuangalizia? Maana wewe umezaa watoto lakini unajaribu kuangalizia na angalizia, unasema nimeona familia, nimeona professional hii kama sasa hivi ina soko duniani, ina soko duniani. Nimeona hiki kama kina soko duniani, mwanangu somea, mwanangu somea. Uko wapi? Niko kombi hii, chukua hii, maana nimeona sasa hivi ndio ina marketable duniani. Unampeleka anasomea, hajamaliza chuo kikuu, kile kitu ulichomwambia akasomee, soko lake limeisha, kumeibuka kitu kingine. Ina maana kwamba hawa watoto kuna namna baba yao alimsikia Mungu ya kwamba watoto wako wawe hivi. Kwa hiyo alipowatazama namna hii, Kaini anainuka kufika kwenye umri wa kuwa na kitu, anamweka kwenye eneo hili la shamba. Habili anainuka anakuwa kijana, mzee Adamu anamtazama namna hii, anasema huyu Mungu alichoweka ndani yake anamweka kwenye uchungaji wa kondoo. Maana yake hawa watoto wakafanikiwa. Angalia mstari wa tatu. Angalia mstari wa tatu. Mstari wa tatu unasema hivi, ikawa hatimaye. Hilo neno ni la muhimu sana. Ikawa hatimaye. Maana yake baada ya Kaini kulima, baada ya Habili kuchunga, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Najiuliza swali la pili. Najiuliza swali la pili hapo. Nani aliyewaambia kitu cha kutoa sadaka? Kwa sababu sisi leo ukiona tumehamasishwa kutoa sadaka, utaambiwa tunataka kufanya renovation, tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya hiki. Hawakuwa hawa na hiyo kitu. Hawakuwa na mchungaji wa kulipa mshahara, hapakuwa na mwinjilisti wa kulipa mshahara, hapakuwa na mjane wala yatima, hapakuwa na mahitaji yoyote, hapakuwa na kitu chochote kinachohitaji hela huko kwa Mungu. Lakini pamoja na kwamba hapakuwa na kitu chochote kinachohitaji hela, walitoa sadaka si kwa sababu waliona mahitaji, ila walitoa sadaka maana walimpenda Mungu aliyewaumba, aliyewapa maisha. Walimpenda, walimpenda tu, walimpenda tu. Tumpe Yesu makofi yake. Hivi hebu tujiulize swali, tujiulize swali. Hebu mgeukie jirani yako muulize, hivi kwa nini unatoa sadaka? Usimjibu mtu. We meza tu. Kwa nini unatoa sadaka? Muulize mtu, sadaka hii umetoa, imepitishwa roho nyingine ya sadaka, umekaa umekula kobisi. Kwa nini hii ulitoa? Kwa nini hii ulinyamaza? Swali langu la msingi, kwa nini unatoa sadaka? Kwa nini utoe sadaka ya mavuno? Wacha nikupe habari. Unadhani Mungu ana shida sana ya hela? Unadhani Mungu ana shida sana, kwa hiyo inabidi umsaidie? Sikiliza, angalia kitu cha ajabu kilichokuwa pale. Nilikuwa nasoma hilo neno, nasema hapakuwa na mahitaji yoyote, lakini walimtolea Mungu. Sikiliza, angalia kwenye mstari ule wa 4 na mstari wa 5, kitu cha ajabu sana. Mstari wa 4 anasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5 anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika. Sikia, hizi ni sadaka ambazo zilitolewa Bila kuangalia aina ya matumizi. Walitoa kwa sababu wanampenda Mungu. Halafu pamoja na kwamba walitoa kwa sababu wanampenda Mungu, bado Mungu akaangalia sadaka ya huyu akaipokea, ya huyu akaikataa. Hivi niulize swali, wapendwa watumishi wa Mungu, ni watu wangapi ambao wametoa sadaka leo asubuhi, wamepita hapa mbele kwa wameweka kwenye kibakuli cha sadaka? Ni watu wangapi wana habari ya kwamba Mungu unaweza utoe sadaka aikatae sadaka yako? Sikia, ngoja nikufafanulie ndani zaidi. Ile kwamba ameikataa sadaka ya Kaini haimaanishi kwamba Kaini alirudishiwa ile sadaka. Zile sadaka zote zilitolewa zikaenda kwenye madhabahu ya Bwana. Kaini na Habili wako nje ya madhabahu. Zile sadaka zikiwa ziko kule madhabahuni, Mungu anaiangalia anasema, hii nimeikataa, hii nimeipokea. Sadaka zote mlizotoa ziko juu ya madhabahu pale. Unajua kwa nini sadaka mkitoa inanyanyuliwa na wanaoipokea? Watumishi wa Mungu wanapokea, hawakai nayo. Wakipokea wanageukia madhabahu, wanapokea hapa, wanageukia madhabahuni, wanatembea, wanaenda wanaziinua, wanaziweka juu ya madhabahu. Hakuna anayeweka kichwani kwake, wanaweka juu ya madhabahu. Unajua maana yake nini? Wanapoiweka juu ya madhabahu ni ili Mungu apite aikague hiyo sadaka. Sasa Biblia inasema alipopita kukagua zile sadaka, akakataa ya Kaini, akatakabali ya Habili. Tutajifunza tu wiki ijayo kwa nini kuna sadaka ambayo Mungu anakataa na kuna sadaka ambayo Mungu anasema hii nimetakabali. Ukienda kwenye Amosi na Hosea, wengine walisimama wakiimba, Mungu akaangalia akasema sitaki uimbaji huu, akakataa kuimba kwao. Sasa niondoleeni kuimba kwenu, niondoleeni kelele zenu. Tunajifunza ya kwamba katika kufanikiwa lazima tujifunze ni kipi ambacho Mungu anahitaji tufanye kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Tukutane kesho. Uwe na ibada njema. Ndio kimeisha hivyo, mpe Yesu makofi yake.